Wengi wameuawa vibaya. Paulo akainuka akasema katika Warumi sura ya kwanza kuanzia mstari wa 15, anasema nawiwa, yani jamaa, yani watu wanauawa, wanapigwa, wanakufa kwa ajili ya Injili. Yeye ndio anapanga kwenda pale kwa muuaji anakokaa. Anasema nawiwa na Wayunani, nawiwa na Wayahudi pia. Kwa upande wangu mimi, pamoja na kwamba wengine wanaikimbia Rumi, lakini kwa upande wangu niko tayari kuihubiri Injili hata huko Rumi nako. Anawaambia kwa maana sionei haya Injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aminiye, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia, na haki ya Mungu inadhihirika ndani yake toka imani hata imani, na mwenye haki wa Bwana ataishi kwa imani. Anamthibitishia Nero yule aliyeua wengi, anamwambia sina hofu ya kufa, sina hofu ya kufa. Anawaambia Warumi, nimefundishwa kudhiriwa, nimefundishwa kuwa uchi, nimefundishwa kutembea kwa miguu, nimefundishwa kuvunjikiwa majahazi, nimekoswakoswa na hayani wengi. Anasema hakuna kitu cha kunitenga na upendo ulio katika Kristo Yesu, iwe ni kifo, iwe ni upanga, iwe ni njaa, iwe ni yaliyo juu, iwe ni yaliyo chini, maana nimekwisha kujua yafuatayo. Kwanza, Bwana akiweka upande wangu, hakuna aliye juu yangu. Anawaambia tena, katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Haya ndiyo yamejaa moyo wa Paulo. Sielewi wewe yamejaa mambo gani ndani yako? Yamejaa manunguniko, yamejaa mafadhaiko. Sikiliza nikwambie, hata Nero alipoamua kumkata kichwa Paulo, wakati ule akaletewa waraka wa kwenda kuchinjwa, akamwita Tikiko, akamwambia njoo mwanangu, askari nisubirini kwanza. Wengine walikuwa wanafungwa miguu na mikono, Paulo hakufungwa. Aliwaambia niacheni. Ngoja, akaandika waraka wa pili wa Timotheo, anamwagiza kijana wake, anamwambia na kuagiza mbele ya Kristo Yesu atakayewahukumu walio hai na waliokufa, ulihubiri neno mwanangu, uwe tayari wakati ufaao na wakati usiokufaa, karipia na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho. Anaruka mstari wa 6, anasema saa ya kufa kwangu imeshafika, nami sihesabu kwamba nakufa, na hesabu kwamba nakwenda kumiminwa kama sadaka. Kifo changu ni sadaka, anasema na miminwa. Ndipo anamwambia Timotheo, nimevipiga vita vilivyo vizuri vya imani. Anamwambia mwendo nimeumaliza. Napata shida na kanisa la leo. Utamalizaje mwendo? Utamalizaje mwendo? Kuokoka ni rahisi, kuhubiri ni rahisi, kuimba ni rahisi, lakini kutembea na Bwana mpaka siku ya kufa kwako, ufe ukishangilia, hiyo ndiyo mtihani. Wengi wameishia njiani, wengi wameishia njiani. Utamalizaje mwendo? Utamalizaje mwendo? Utamalizaje mwendo? Utamalizaje mwendo? Hili ndilo swali langu. Utamalizaje mwendo mwanaume? Utamalizaje mwendo mtu wa PCC? Utamalizaje mwendo? Utamalizaje mwendo? Utamalizaje mwendo? Utamalizaje mwendo? Wengi wamechoka, wengi wamezimia, wengi wamechoka, wengi wamecompromise, wengi wamekubali dunia ingie ndani ya makanisa, wengi wamekubali giza liingie ndani ya maisha yao. Nyumba za Wakristo wengi zimejaa giza, zimejaa picha za ngono, zimejaa matatizo, zimejaa ugomvi, zimejaa matukano. Utamalizaje mwendo? Utamalizaje mwendo?
Utamalizaje mwendo mwanangu? Utamalizaje mwendo? Yesu analililia kanisa, Yesu analililia kanisa, Yesu analililia kanisa, Yesu analililia kanisa. Yesu anaomboleza. Namuona Yesu yuko malangoni, anasubiri amri ya Baba ajavune, lakini alisema atakapokuja mwana wa Adamu, je, ataikuta imani duniani? Iko wapi imani ya Wapentekoste? Iko wapi imani ya walio tayari kufa? Jesus! Ah, nasikia uchungu, nasikia uchungu, nasikia uchungu. Niliohubiri nao miaka ile wameniacha. Waliohubiri, nilihubiri na wazee wangu wamelala, wamekufa wote. Oh, na rafiki yangu tena amekufa wiki hii. Yesu wangu nisaidie. Ameondoka na urabale. Oh, Yesu wangu, inua vijana, inua vijana Baba, inua vijana, inua vijana wa kike na wa kiume. Vijana muko wapi? Vijana muko wapi? Vijana, vijana, vijana mko wapi? Yesu anawaita vijana asubuhi ya leo. Muko wapi vijana? Mbona siwaoni hapa? Mbona siwaoni hapa vijana? Muko wapi vijana? Mbona siwaoni hata sasa? Mbona siwaoni vijana? Vijana, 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 wako wapi vijana? Yesu anatafuta vijana, anasema, anasema, ni mtume nani? Ni mtume nani? Ni mtume nani? Ni nani anaitika kama Isaya? Ni nani anaitika kama Isaya? Kama unaitika kama Isaya, kijana, kimbia hapa mbele ili Bwana akuone. Kama unaitika kama Isaya, kimbia hapa mbele haraka, kimbia ukiwa umenyosha mikono yako juu. Kijana kimbia, kijana kimbia, kama unaitika, kama unaitika, kama unaitika, kama unaitika, inua mikono yako, usije hapa kujaribisha. Ya, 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 ya. Follow me, ndogo, follow me. Ya, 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 ya.